Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tuna subscribe na share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Bwana, mimi niko hapa pia kwa ajili ya kuweza kuletea taarifa ambayo imetufikia hivi punde, ni kuhusiana na kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kilianza safari yake mapema ya kuiaga ardhi ya Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Singida ikipitia njia ya Dodoma ambako ilikuwa ndege ambayo ilikuwa inaelekea moja kwa moja Dodoma, na kisha Dodoma waanzie safari yao moja kwa moja kwa kupitia basi kuelekea Singida kuna kwa mchezo wao ambao utachezwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 2023, yani siku ya Alhamisi. Sasa taarifa ambayo imetufikia ni kuhusiana na kikosi kimerejea tena jijini Dar es Salaam usiku huu kutokana na ndege ambayo walikuwa wamepanda wananchi Young Africans kushindwa kutua jijini Dar es Salaam, na ndipo kutangaziwa kwamba kuna itilafu ambayo imeshindikana. Na tafahamu pia mazingira ya viwanja vya ndege vya mikoani ikiwemo upande wa Dar es Salaam, ndivyo ambavyo hali halisi ilivyo, na kikosi kimetua tena jijini Dar es Salaam, na kesho inshallah huenda watatarajia tena kuanza, wataweza kuanza tena safari yao kuwavaa au kuwafuata Singida Big Stars katika mchezo wa kombe la shirikisho, lakini pia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ndio taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa. Hii ni Majanta Online TV, hakikisha tuna subscribe, una share na like na comment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.